Oh, oh.
Sawa, unajua unanidai pesa zako nyingi, lakini kuwa hata na moyo wa imani tu.
Nao watoto lakini sikuzalia dunia, kila mtoto awe wa kwangu. Kwani wewe kipindi mnaondoka huko kijijini simuliaga? Tunakwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Mtakutana na wanaume waliokuwa wakubwa mwafanye kama baba zenu, mtakutana na wamama waliokuwa wakubwa mwafanye kama mama zenu. Basi heshima iwepo. Alichonifanya mumeo nimesema sikitaki mumeo, unamjua anapozurulia. Kamtafute mumeo, kasombe utakako. Hela yangu mimi naitaka. Njoo nigongea hata saa 8 za usiku. Nitakugea hela yako. Na nitakugea funguo ndio ukafungue.
Haya, asante.
Haya. Njia ulokujia unaijua. Njia ulokujia unaijua, usio kapotea nikusindikize.
Naona harakati zinaendelea shemeji.
Ah, shemeji, kushakucha, si unajua tena maisha yetu. Ukilala umechoka, ukiamka umechoka
Haya, ngoja nimalizie maji. Sema baridi hatari.
sana.
Afu shemu. Hivi Masele amekuja hapa?
Masele bana alifika, lakini walikuja na mama mwenye nyumba. Mimi natoka ndani tu hapo namkuta mama mwenye nyumba kasimama hapo, ila Masele kaingia ndani, ile anatoka tu katoka na TV, wameongozana na mama mwenye nyumba wameondoka.
Ha? Masele katoka na TV. Ah. Hiyo imeenda hiyo. Hiyo imeenda sana. Hii hatari. Haya. Ngoja nikupe kopo.
Shemeji, mpaka umalize, niachie tu mimi niondoke.
Yaani unaona maji yenyewe nachelewa kumaliza. Ah, hatari.
Ah, shemeji, basi mimi acha nikuache basi, mimi niende kwenye shughuli zangu.
Ah, sawa shemu.
Ah, kuna tatizo. Mchana mwema.
Basi punguza pombe. Oh. Yani muda wote uko bwi chakali chaka, yani ulelewa wewe tu.
Mama, samahani. Nimekuja hapo sione kwamba labda mimi labda wewe nakudharau. Muda ule mimi nimeenda kuuza ile TV. Yule mtu ambaye nimempelekea kwanza kanichanganya. Kanichelewesha sana. Nimemsubiria wewe anipe langu. Kaambia subiri subiri. Nikaona isiwe tabu sana. Nakuja pale nyumbani naangalia naona kufuli imebadilishwa. Mama huonekani. Kikubwa mama, mimi nilikuwa naomba unisaidie funguo, nimekumbuka nimekuja na plan B. Nikaona kumbe nina hela chini ya godoro. Sasa mama, nisaidie funguo, nikuchukulie hela yako, nikupe ili tumalizane. Mimi sitaki ugomvi na wewe na kuheshimu.
Tena wewe nilivyokutamani wewe.
Oh.
Nilivyokutamani. Plani B. Kwa hiyo mwanzo ulikuja na A, sasa hivi unakuja na B, utatafuta hadi C. Kwa taarifa yako hapa mna funguo la nini? Mtoto una haya wala hujui vibaya we.
Ah, sina maana hiyo.
Hey.
Mimi nakuheshimu mama, na wewe mimi nakukubali vizuri tu. Najua mama ni mvumilivu, una moyo, una moyo, mama ni mama bwana.
Tena naomba hilo neno la mama naomba liache. Au kusema mama malizia mama mwenye nyumba. Maana kusema mama bado kuna uwezekano kuna kijiheshima fulani hivi. Alafu kama alafu umenikalisha pale kupita kiasi. Alafu mama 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 mama. Sina umama na wewe. Na funguo vile sikupi. Kanitafutia hela yangu lete hapa.
Mama, mimi nitatoa hela wapi wakati hela iko?
Kama unajua kabisa mimi unaniita mama na nimekuzidi umri, basi mimi wa kwanza kuliona jua kwa taarifa yako. Sawa? So fanye ndevu zako hizo kwa uchafu wa sumaku, naomba katafute hela yangu.
Mimi mama sikatai. Mimi nachonge, mimi niko serious unajua. Niko serious. Nataka nikupe hela yako. Niko serious. Tuache hela iliyopita, tugange yajayo. Mama wewe nisaidie funguo mimi nikupe hela yako mama. Eh? Tumetoka mbali, tunaheshimiana. Na niki na yule wewe wa TV niache naye.
Masele nimesema toka nyumbani kwangu.
Mama, mama, mama.
Wewe unataka nikae pale mpaka saa ngapi?
Mama, mimi nakuheshimu mamangu.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Kama unaita mama ndio nakwambia hivi. Ita mama kama una heshima basi maanisha.
Mama
Nifananishe kama na mama yako basi. Hey.
jamani mama, una shida hata kunielewa? Jamani. Kweli nakupa uelekezo mzuri tu kwamba hela iko ndani, funguo ile ulionipa Mimi nimeamua kuirudisha ili unipe funguo nyingine nifungue. Hela iko ndani, hela ya TV mimi mama.
Vipi mzima?
Niko poa.
Naona kama kawaida yako. Unajua Bibi Nuru, tabasamu lako tu unaniachia hoi ujue.
Bwana mstaki.
Ah, nikwambie unajua nakupenda kweli ujue.
Najua.
Sema nini? Leo unaweza kupata nafasi ya kuja nyumbani.
Hapana, si unajua mama ametoka fumeni cha mtoto.
Ah, siwezi kumwachia hata mdogo wako angalau dakika mbili tu.
Mm.
Ah, Nuru, kila siku unaniambia hivyo hivyo jamani. Leo natamani angalau tukae tuzungumze mimi naye. Kila siku tunaishia kuonana vichochoroni kweli. Eh?
Kesho.
Ah, Bibi Nuru, leo ndo najua kabisa leo una muda.
Kesho bwana.
Basi nimekuandalia zawadi yako, fanya hivyo.
Kweli.
Kweli.
Basi sawa, nakuja.
Kweli.
Mm.
Ah, basi acha mimi nikuache basi. Sawa.
Hodi.
Karibu.
Ah, habari zako?
Salama. Sijui wewe utokako.
Ah, namshukuru Mungu. Vipi ndugu yangu jamani, yuko hapa?
Ndugu yako yupi ninaishi naye mimi hapa?
Mume wangu Masele.
Umemuona?
Mimi najua mume wangu atazunguka we, lakini hapa ndo breki yake ya mwisho. Ataenda kote, lazima hapa afike.
Pita kamtafute. Ukimuona ondoka naye. Kama ndo break yake ya mwisho. Ah, nini? Hayupo. Yaani mtu mpaka anakujibu hivyo kwamba hapa hayupo na hajafika. Nini? Hayupo.
Mbona kama hivyo kishari? Unajua nimekuuliza kiustaarabu, nimekuja kiustaarabu, lakini nashangaa sasa unaanza kunijibu kishari, unaninyari, unanishusha, unanipandisha kwamba mimi sina jicho au? Naomba ujiangalie na uwe na heshima, afu ujue unaongea na nani. Sio kila mtu wa kumzoea zoea. Yaani vile unavyomzoea Masele unampata kichwani, unamuuzia pombe anakuja kunywa hapa pombe zenyewe pombe chafu. Unajihisi unamiliki Blue Eyes au?
Za bei rahisi mume wako angekunywa. Hizo za bei rahisi mbona mume wako anakunywa? Tena anazipenda vibaya mno eti za bei rahisi. Mtizame wewe, heshimu biashara za watu. Wewe unauza nini? Mimi nauza pombe chafu, wewe unauza nini?
Wewe usinijibu unavyojisikia mwenyewe wewe. Usinijibu nitakutia sasa hivi nitakuchafua dakika mbili.
Wewe unaanzaje kwa mfano?
Umeelewa? Hizo nywele umetia bichi sasa hivi unazifanya nyeusi.
Hizo za kwako nitazivuta, utaziokota moja moja hapa.
Kichawe, usinipande kichwani mpuuzi, umesikia wewe? Tena jiangalie, jishikilie. Anapokuja hapa Masele unamnyosha pombe, unamnyosha pombe analeta hela.
Sijamuita, aja mwenyewe.
Jiangalie. Tena nyamaza kimya, nitakupiga nitakuchafua vibao sasa hivi wewe nitakuchafua, unajua nitakupiga kichwa, unajua wewe? Nitakupiga kichwa.
Wewe usinitishe. Ovyo. Alafu kumbe pia una akili kama mume wako.
Unasemaje wewe?
Hujasikia haja kufaa? Wewe usitishe wewe, wewe unatakaje?
Tena koma mpuuzi mmoja wewe.
Wewe unatakaje yani kwa mfano?
Sasa nisikilize kwa makini. Leo nakuacha, naondoka. Ila kesho nitakaporudi hapa, nikirudi kwa wakati mwingine, ukileta majibu yako ya shombo shombo namna hiyo, na kuwasha vibao kunguni mmoja wewe.
Ondoka usibaki. Nenda. Kwenda huko kiroboto nini?
Unaniambia nini?
Unataka nini sasa?
Wewe nitakutia vibao wewe. Bahati yako nimekukuta kwako.
Hauwezi.
Bahati yako nakwambia, lakini wewe tukikutana tu Swahilini wewe na kwenda huko.
Kelele. Nenda.
Kichaa moja.
Eti pombe zangu chafu mume wako angekunywa. Mwangalie. Alafu ni ajielewe kama mume wake huyu. Sicheza mshani haribia siku saa hizi hapa.